Kwa sababu tukiwa na ulafi tutakuwa tunajiangalia sisi wenyewe na kupuuza vizazi hizo ambazo ziko nyuma yetu. Kwa hivyo we must take care. Take care of your family. Take care of your community. Take care of your society. Take care of your nation. Na nafikiri hicho ndicho kilio ambacho kiko katika wengi katika Kenya wakati huu, kilio cha kwamba tuhifadhi, tusiwe walafi, tusimalize kila kitu leo kwa ajili yetu sisi pekee. Tutambue kwamba tuna wajibu kwa ajili ya kizazi ambacho kinakuja, kinatutegemea, kinatuangalia, tukisaidie. Kwa hivyo jubilei hii iwe ni kitu ya kulete huo mwamko ambao Baba Mtakatifu anasema sisi sasa tuweze kwenda kule nje tukiwa kama maejenti wa matumaini. Let us take hope to the people that we live with. Anasema katika familia tuweze kulete huo upendo, tuweze kulete uelewano, tuweze hata kuwa watu wa kuwapa na wengine matumaini. Begin it from your family. If you are a father, bring hope to the family. Wakikuona waone matumaini, wasikuone baba na wanasikitika kwa kukuona wewe, eh? Ama wakikuona mama wanakuwa na hofu kwa kukuona. Give them hope. Give them hope that all is going to be well. Na sisi tunaishi kweli kwa matumaini. Hakuna ambaye anajua kama atakuweko kesho. Tunaishi tu tukiwa na matumaini, akipenda Mungu ndakuweko. Kwa hivyo we are a people of hope, and that's why we are called to be pilgrims of hope. Let us live with that hope and conviction that with Christ on our side all is going to be possible. Anasema katika hata parokia zetu tuwe watu wa kujenga parokia zetu kwa kuziunganisha. Kwanza tuziunganishe, kwa sababu tukiangalia jimbo letu la Nakuru, parokia nyingi ni za watu wa makabila tofauti tofauti. Tuunganishe makabila hayo, tuwe kweli familia ya Kikristo, iwe ni familia ya upendo, iwe ni familia ya kulete matumaini, iwe ni familia ya kuvuta wengine. You know, when we build our parishes, we must build parishes based on attracting people to our parishes. Kama viongozi tusikae tu kuangalia mambo madogo madogo. How do we bring other people to love the church and also to come and embrace the Catholic faith? Sisi tunapoitwa katika maisha ya imani, tunapobatizwa, tunatumwa mara nyingi nje na tunaambiwa, nendeni mukatangaze habari, nendeni mukawalete na wengi wawe wanafunzi wangu. So we have a mandate to go out and bring other people closer to Christ. Let us not be convinced with the little that we are doing. There is still more that we can be able to do. Whether we are priests, or you are a religious nun, or you are a brother, ask yourself, are you bringing people closer to Christ? If you are a religious and you are teaching in a Catholic school, or even you are teaching in a public school, do you have time to proclaim the word of God? Do you have time to bring others to understand who Christ is? Or can they be able to see him in the life that you are living? If I'm a priest, am I also an agent of Christ wherever I am? Kwamba ninachukua muda wangu kuwaleta watu karibu na Kristo, ninachukua muda wangu kuwasikiza, ninachukua muda wangu kuomba pamoja nao, ninachukua muda wangu kuwaona walio wagonjwa. That is how we bring people closer to Christ. If you are a lay person, you also have the same responsibility of bringing people closer and closer to Christ. So in our parishes, we must build those communities of faith so that where we are, the life we are living, the communities that we are building are really communities of faith that can attract people to follow Christ.
Baba Mtakatifu anasema pia, in the society we must